Naitwa Grace Mwanga, ni katibu wa Share the Meal and Give Capital. Hili ni grupu ambalo tumeliunga la kusaidia kaya ambazo zijiwezi, na leo tumekuja kutembelea kaya moja ambayo tumekuja kutoa msaada kidogo kwa ajili ya huyu mama tuliyeguswa naye. Hili ni grupu huru lakini liko chini ya Dodoma Festival. Kwa kuanzia niko na mwenyekiti wangu hapa, naomba jitambulishe.
Naitwa Mama Loraa au Catherine Ambakisi.
Niko na wajumbe,
Lilian Shirima.
wengine watajitambulisha taratibu. Lakini tumeguswa leo tukasema tuje tumtembelee huyu mama ambaye pia ana historia yake na atatupa kwa ufupi. Tukasema tulete baadhi ya vitu kidogo na tutoe mtaji kwake. Asante.
Sisi ni kina mama wa Dodoma Festival. Tumekuja kwako Bi Hadija, tumeguswa na tunakupenda sana. Usiwe na wasiwasi, tuko pamoja na wewe. Karibu sana. Kidogo tulichokuwa nacho. Asante sana.
Mimi naitwa Hadija Saidi, nimezaliwa mkoa wa Morogoro. Nimekuja huku Dar es Salaam toka 95. Niliolewa na mume wangu, tukabahatika kuzaa watoto watatu. Watoto hao wa kwanza ana miaka 14, wa pili ndio huyo alomaliza la saba, amefaulu, na watatu huyo hapo aliachwa ana mwaka, sasa hivi ana miaka 5. Lakini ndugu wa mume wangu toka tulivyozika sijaona matumizi aina yote, na alinifukuza na sema usitupigie simu. Yaani mtoto aumwe, mtoto afe, afanyeje? Hiyo zawadi yako. Umeona? Kweli mi nikaja hapa, huyu hapa tulipo hapa mimi nimehifadhiwa tu na mama mmoja akanambia nimeguswa na maneno yako, kwa hiyo kaa usilipe kodi. Umeona, uangalia watoto. Mimi na kieneo changu huko, lakini sina uwezo hata wa kujenga kwa sababu familia ni macho watoto watatu. Watoto wataka kula, watoto wataka nini. Mimi mwenyewe natembeza hizi sabuni hizi za kuogea. Sema nilivunjika mguu sasa hivi siwezi nikatembea sehemu ya mbali. Kwa hiyo naishia tu hapa hapa mtaani napata tu kaela chakula. Umeona? Kwa hiyo mimi maisha yangu kwa kweli ndio hivyo. Ndugu wa mume wamenitenga kabisa.
Katika maisha yako na mumeo, labda unakumbuka mlichuma nini na nini ambacho nadhani kwamba angekuachia wewe kingekusaidia katika maisha yako na watoto?
Mimi na mume wangu hatukuchuma kikubwa zaidi, zidi tulinunua tu kiwanja, ndo tulikuwa na mpango wa kujenga, Mungu akamuita, basi kiwanja kipo, lakini mimi ndo kama nilivyosema sina uwezo wa kujenga kwa sababu familia inanitizama mimi. Wameachwa bado wadogo sana. Wanahitaji kusoma, wanahitaji kula. Kwa hiyo ndo mavazi. Kwa hiyo ndo hivyo. Yoyote iliyotoguswa na shida zangu, namba yangu 0658 63 86 84. Narudia tena 0658 63 86 84. Jina naitwa Hadija Saidi.
Anaitwa Gaspari Ntokwa, ni mjumbe wa eneo hili analoishi huyu mama mjane Mavurunza. Nani mtaa wetu ni mtaa wa Gorani. Mtaa wa Gorani, kata ya Nzasa. Tawi la Nzasa, kata ya Kimara. Huyu mama nimemfahamu muda mrefu na mume wake. Kwanza mimi ni mmoja wapo ambao niwezesha kuwepo hapa. Unaona changamoto ni nyingi. Naona baada ya kufariki mume wake changamoto zilikuwa nyingi. Akamwambia shemeji kuna moja mbili tatu imetokea, nikamwambia usijali, yani maisha. Kama ndugu amekutenga, naona. Na lengo la ndugu naweza kaweka wazi. Lengo la ndugu alikuwa auze kile kiwanja, sawa, ili kufanya nini? Kwamba tufungulie watoto account. Akaja kanaomba ushauri kama mjumbe, nikamwambia hiki kiwanja usikubali kuuza. Hii hela kwamba wanauza kiwanja naweka kwenye account ya watoto. Hii hela wataifanyia mambo mengine. Goma. Kama hawataki kusaidia, hawa ni ndugu zao, achana nao. Hawa watoto watasumbua. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu atasaidia watoto, watakuwa na watasoma. Ni mtu ambao akiwa na changamoto ndogo, changamoto za hapa na pale, anakuja anaomba msaada, mshauri, shemeji fanya hivi na hivi, ambaye usijali. Lakini ni mwanamke ambao kwa kweli akisapotiwa ni mpambanaji sana sana sana. Sio kwa kawaida. Ni mtu ambaye anaweza kupambana. Kwa hiki kidogo ambacho umewezesha, kwanza kwa kweli nashukuru. Kwanza sikutegemea Kuna mjumbe wenu kati yenu alikuja kunipa ujumbe, bwana tunakuja tuna kikundi chetu hivi hivi. Nikamwambia sawa, nitajitahidi kuwepo eneo hili isiwe mbali ili nishuhudie. Kwa kweli na mimi kama mjumbe eneo husika, mtaa wangu na wajane wengi na maana wahitaji ni wengi. Lakini kwa moyo wenu mimi nawashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu awazidishie. Unajua kutoa ni kuguswa, mmeguswa. Nashukuru hata Mwenyezi Mungu aliyojalia kumuona akasema bwana kuna 1 2 3. Nawashukuru sana. Naomba msaada usiishie hapa. Kuna wahitaji katika mtaa wangu kama mjumbe, bado kuna watu wengi ambao wanahitaji msaada wenu. Karibuni sana, msituchoke.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.